Hali ya jiji la Dar es Salaam ni shwari. Kwa ujumla, hali ya usalama katika jiji la Dar es Salaam ni shwari. Sasa hivi mifumo ya shughuli za kiuchumi imeimarishwa, lakini pia biashara sasa hivi zinafanyika mpaka usiku katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo jukumu la jeshi la polisi la msingi limeendelea kuwa lile lile la kuhakikisha watu wanakuwa salama, lakini pia mali za watu mbalimbali kwa saa 24 zinakuwa salama. Hata hivyo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linazo pia taarifa mbili ambazo ninyi waandishi mnapaswa kuzifahamu. Hivi karibuni mwezi huu Januari tarehe 12 mwaka huu wa 2025, maeneo ya Tandika, tulipata taarifa za kuibwa kwa watoto wawili wadogo, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, mmoja akiwa na umri wa miaka 5 na mwingine miaka 4. Tukio hili lilitokea maeneo ya Tandika, Temeke. Dada wa kazi za ndani akishirikiana na mganga mmoja wa kienyeji wa Kimara walikula njama na kufanikisha kufanya kitendo hicho cha kihalifu cha wizi wa watoto. Upelelezi ulifanyika baada ya kupata taarifa hizo na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi wema walifanikiwa kuwapata watoto wote hao wawili wa kiume na kike nyumbani kwa mganga wa kienyeji ambaye ni mtuhumiwa pia katika shauri hili aliyefahamika kwa jina la Abdul Karim Sharifu mwenye umri wa miaka 43 ambaye anakaa maeneo ya Kimara Baruti Ubungo. Watoto wote hawa wawili wamefanyiwa vipimo na madaktari na kubainika afya zao ni njema na wamekabidhiwa kwa wazazi wakati shauri hili uchunguzi wake ukikamilishwa ili watuhumiwa waweze kupelekwa kwenye mamlaka zingine za kisheria. Aidha, watuhumiwa hawa ambao wamekamatwa wanahojiwa kwa kina kujua malengo yao yalikuwa ni nini, dhamira zao zilikuwa ni nini za kufanya tukio hili la wizi wa watoto. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito na ushauri kwa watu ambao wanataka kuajiri au wameajiri hawa wasaidizi wa kazi za ndani, kuwajua historia zao, kuwajua tabia zao na kujua wanatokea wapi kabla ya kufanya mambo rahisi ya kuwaajiri na kuwaweka kwenye nyumba zao. Kutojua historia za watu hao, wasaidizi wa ndani, na kuwaweka ndani, kutojua tabia zao huko wanakotoka ni sawasawa na kujiwekea hatari iliyofichika katika nyumba yako.
Narudia, kuchukua dada wa kazi au msaidizi wa kazi kutoka eneo usilolijua au kutojua ana tabia ipi, ana mienendo ipi, ni sawasawa na kujiwekea mtu ndani ya nyumba yako na kuandaa hatari iliyofichika. Watuhumiwa hawa watafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria haraka iwezekanavyo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Labda una neno gani sasa kwa jeshi la polisi kwa kazi wanaoifanya?
Jeshi la polisi wamefanya kazi nzuri ya haraka, na nategemea kwamba watakuja na majibu tena mazuri zaidi, kwa sababu mfanyakazi ni ameondoka na watoto, ni mtu dhaifu tuseme. Jeshi la polisi lina nguvu sana na litampata tu, na litakapompata na sisi tutapenda sana kujua alikuwa na dhamira gani ya kuwachukua watoto.
Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeona picha mjongeo katika baadhi ya mitandao ya kijamii ambayo imeonyesha tukio la askari wa usalama barabarani wakifanya vitendo visivyo na maadili ambavyo vinachafua taswira ya jeshi la polisi. Kwenye picha ile wanaonekana askari wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, wakati wa kutekeleza majukumu yao wakifanya vitendo ambavyo ni kinyume na maadili ya jeshi la polisi na kuchafua taswira ya jeshi na serikali kwa ujumla. Askari hao tayari wamekamatwa, wapo mahabusu na hatua kali za kinidhamu. Narudia, askari hawa tayari wamekamatwa, wako mahabusu na hatua kali za kinidhamu za mashtaka ya kijeshi zimeanza kuchukuliwa kabla na hatua nyingine za kisheria dhidi yao zitamaliziwa kwa kuchukuliwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuchukua hatua kali na za haraka na halitavumilia vitendo vyovyote vya kulidhalilisha jeshi au vile vilivyo kinyume na maadili ya jeshi au ambavyo vinachafua taswira ya jeshi na serikali kwa ujumla. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litaendelea kuchukua hatua kali na za haraka na halitavumilia vitendo vyovyote vitakavyofanywa au kufanywa na askari polisi ambavyo vinalidhalilisha jeshi au kuchafua taswira ya jeshi la polisi au vitendo ambavyo ni kinyume na sheria ambavyo vinaidhalilisha serikali. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kutimiza majukumu yao pia kwa kufuata sheria na kuwaonya pia wale wananchi ambao wanashiriki kwa namna moja au nyingine kufanya vitendo vya ovyo ambavyo ni kinyume na sheria na ambavyo pia vinadhalilisha jamii zetu. Kwanza ni kweli Dar es Salaam kama eneo mwenyeji ndani ya nchi tunatarajia kupata ugeni mzito, ugeni mkubwa wa Viongozi au wakuu wa nchi, kama ambavyo viongozi mbalimbali tayari wamekwisha toa taarifa. Jukumu letu sisi jeshi la polisi ni kuhakikisha kuwa mazingira haya ya kiusalama tulionayo yanaendelea kuwepo na shughuli zingine mbalimbali zinaendelea kufanyika kama ambavyo zimekuwa zikifanyika siku za nyuma. Shughuli za kijamii, shughuli za kiuchumi, lakini shughuli za kisiasa kama zinavyoendelea zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo hali ya usalama imekwisha imarishwa kabla hawajaja, na tuna hakika usalama huu utaimarika zaidi wakiwepo, lakini hata baada ya wao kuondoka. Shughuli mbalimbali za kiuchumi, za kibiashara sasa hivi zinafanyika mpaka usiku kwa wale wanaotembea. Hivyo vyote ni viashiria au alama za kuimarika kwa masuala ya kiusalama katika jiji la Dar es Salaam.